Miongoni mwa story ambayo ilitrendi sana na kumake headline weekend iliyopita, pia ni kuhusu harusi ya Aristote. Bana, Aristote alivuta jiko and of course harusi yake ilitrend kikweli kweli kuanzia kanisani mpaka kule ukumbini. Na unafahamu miongoni wa wageni waalikwa alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Mwijaku, walikuwepo watu wengi sana pale. Na vitu ambavyo vilitokea pale ni vingi. And of course mara tu baada ya harusi ile kuisha, kuna mambo mengine ambayo yalitokea ambayo yeye kama Aristote bwana harusi hayakumpendeza, especially yale maneno ambayo aliyazungumza Mwijaku. Of course tulikusogezea story hapa na ukamsikia namna ambavyo Mwijaku alikuwa amezungumza. Sasa Aristote alifunguka na kusema kwamba hapana, mimi nawashukuru wote kwanza mliokuja kwenye sherehe yangu, lakini kitu ambacho sijakipenda zaidi ni namna ambavyo rafiki yangu Mwijaku alivyotaka kuniharibia ama alivyozungumza yale maneno ambayo si afya. Bana, kuwa crush wageni wake, kumcrush mke wake na vitu vyote ambavyo vilikuwa pale, huku akisema kwamba jambo ambalo limemuumiza zaidi ni yeye Mwijaku kumsema mke wake. Nafahamu Mwijaku alipata kuzungumza mengi sana na mengine tulikuwa hatuyafahamu, ila kupitia Aristote ambaye ameshindwa kuvumilia akaamua kuzungumza kupitia video ambayo aliposti kupitia Instagram page yake. Hope kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi huenda utakuwa tayari umeshaiona na kuisikiliza pengine. Kwa hiyo alizungumza mambo mengi sana, na Mwijaku alikuwa akilalamika kuhusiana na kwamba aliwahi ukumbini alafu ndo vile maharusi wakachelewa kuja, kwa akawa anabwata kwamba oh, imekuwaje sasa mnatuweka hapa na vitu vingine kama hivyo, huku Aristote akisema kwamba sasa kama wewe ni njia zako zimekufanya uwahi, sisi tufanye nini? Kwa sababu kwa mujibu wa ratiba sherehe ilikuwa ianze saa 1, wewe umekuja pale saa 12. Na akasema kabisa Mwijaku kilichomleta pale ni njaa tu, kwa sababu kama kuchangia hajachangia hata senti, yani hakuna hata shilingi 10 ambayo Mwijaku ameweza kuitoa kwa ajili ya kufanikisha ile sherehe. Na shangaa anazungumza mambo kibao azifu ametumwa jamani. Lakini zaidi namna ambavyo amemsema mke wake, namna ambavyo amewadisi wageni wake waalikwa na kadhalika. Sasa bana, kama unavyofahamu Mwijaku hawezagi kunyamaza, naye amekuja amemjibu Aristote kupitia Twitter yake mapema kabisa mara tu baada ya hiyo video kusambaa kweli, ikimwonyesha Aristote akimwaga cheche akitoa povu kwenda kwa Mwijaku. Naye Aristote anakuambia kabisa kwamba mimi nilimwalika kama rafiki yangu tu, bana, ni mtu ambaye nafanya naye, yani ni mtu ambaye kama kaka yangu, kama rafiki yangu, nikaona basi naye niweze kumpa mwaliko hata kama hajalipa chochote. Sasa hata vile vile watu walivyomwona Mwijaku kwenye ile sherehe walishtuka sana, wakawa wanasema hivi kweli wewe unamwalika huyo mtu sehemu ambayo hata Diamond Platnumz naye atakuwepo? Watu wengi sana walimwambia Aristote, sasa ndio umefanya nini? Umewakutanisha hawa watu sehemu moja? Hawakuweza kuelewa. Ila Aristote kwa kweli ni sherehe, ni jambo zuri kwake, hakuweza kubagua. Yani hakuweza kubagua, aliweza kumwalika kila mmoja kwa nafasi yake, labda ushindwe wewe tu kuja. Na tulimuona namna ambavyo Mwijaku alivyopigwa na kitu kizito kichwani mara tu baada ya kumuona Diamond Platnumz anaingia mule. Na Diamond alikuja kwa kuchelewa sana, na wengine walitegemea labda walitarajia tena hata kuwepo, lakini alihakikisha kwamba anakuja kutoka South Africa. Aliweza kutua na kuhudhuria katika sherehe ya Aristote. Na alivyokuja tulimuona Mwijaku alishwa na pozi, akajifanya kama anachati, bana, akajifanya anaangalia simu yake. Unaona kabisa ile video inavyoonekana, unaona kabisa namna ambavyo Mwijaku alivyokuwa ana react, na pengine hakuwa hata na bando kama ambavyo Aristote anakuambia. Anasema kwamba mtu anajifanya unaangalia simu wakati hauna hata bando la kuperuzi, yani ulipigwa na kitu kizito. Sasa Mwijaku akatafuta namna labda ya kujitetea na yeye kwa sababu hawezagi kunyamaza. Kupitia Twitter yake mapema kabisa amemjibu Aristote na kusema, tatizo nilipendeza kuzidi bwana harusi, so lazima povu la kutuliza machungu litoke, ila alaumiwe kitupe kwa suti kali ya milioni 2.5, sio mimi please. Akamalizia hivyo kwa anamaanisha kwamba tatizo yeye ndo alipendeza zaidi, na ukitazama hizi suti zao ni kweli zinafanana. Sema tu Yani zinafanana kwa kiasi, sema tu Aristote kuna ile kizibao ambacho alikivaa kwa ndani ni cheusi, lakini pia na nakshi nakshi nzuri kabisa, na nakshi nakshi nyingi I mean, sababu ni bwana harusi lazima awe tofauti na wengine. Pia shati ambalo amelivaa ndani lina vifungo vyeusi kati, ila la Mwijaku yeye lina vifungo vyeupe alafu hajavaa kile kizibao na kadhalika. Kwa hiyo anajitetea, anasema kwamba nilipendeza zaidi kuliko bwana harusi. Kwa lazima povu litoke ile mradi tu kutuliza machungu, na akamtagi mtu ambaye amemvalisha eti kusema kwamba eti ile suti ni ya milioni 2.5. Milioni 2.5 jamani, na Aristote anakuambia hata hujalipa, hata hujachanga shilingi 10 kwenye harusi yake. Na mbaya zaidi ukala we na kuomba hadi take away kwamba ufungiwe chakula uweze kuondoka nacho. Jamani, bwana harusi aliweza kupata vitu vyote ambavyo vinaendelea huko. Sijui alifanyaje mpaka kuweza kupata update zote hizo, ilhali alikuwa kule kwenye viti maalum ama kwenye kiti maalum, kwa sababu ile ilikuwa ni siku yake. Na maana wengine walikuwa wanasema jamani, Aristote pale anatamani hata achukue mic aweze kuzungumza labda. Yaani anaona kama yani kukaa kimya vile muda mrefu katika shamra shamra kama zile mastaa wote kama wale ni kitu kigumu sana kwake, lakini ndio hivyo, aliisha salama na bado anaendelea na honeymoon yao. Katika harakati za kuwashukuru watu, akaona kabisa aliseme kile kitu ambacho kimemkwaza zaidi na hajakipenda, huku akimlaumu zaidi Mwijaku. Sasa hapa Jema Udaku aliposti hii kitu ama hii posti yake Mwijaku katika harakati za kujitetea kusema kwamba alipendeza zaidi ya bwana harusi, na ndio maana ameamua Aristote kusema hivyo ili tu kupunguza yale machungu. Sasa hapa huyu alicomment akasema Mwijaku akapimwe haja kubwa. Hivi anawezaje kumsema mke wa rafiki yako kwenye harusi yao? Yaani unawezaje kumsema mke wa rafiki yako kwenye harusi yao? Nafahamu kwa mujibu wa Aristote anakuambia Mwijaku alimsema sana mke wake, na anakuambia ni bora hata uniseme mimi kuliko kumsema mke wangu. Hakuna kitu kibaya kama kumdhalilisha ama kumsema, kumcrush mwanamke. Anakuambia okay, wewe unaona madhaifu lakini kwangu mimi siyaoni, nimempenda hivyo hivyo. Na usifikirie kwamba hata siku moja nitakuja nami nitasema mabaya kuja kwa mkeo, kwa sababu mke wako mimi hajawahi kunifanyia baya, lakini pia siwezi. Na endapo nikianza kumkosoa mke wako wewe Mwijaku, mimi unaweza hata uachane naye bana. Kwamba nikianza kukosoa kila kimoja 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 naweza hata ukaachana naye. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajaribu kusema Aristote kwamba unajaribu kukikosoa changu wakati hata wewe pia una mke na unafahamu kwamba hakuna mtu ambaye ana mapungufu. Na maana unataka kuniambia mke wangu mbaya wewe, alafu mke wako ni mzuri. Kwa ni vitu kama hivyo hapa ambavyo vilikuwa vinaongelewa hapa, japo kuna maneno mengine ambayo kuwasema, ila najaribu kurelate na story yenyewe ilivyokuwa, ukijaribu kuhamisha ama kuitafsiri kwa maana nyingine zaidi. Kwa hiyo huyo ndio maana akasema Mwijaku akapimwe haja hivi, unawezaje kumsema mke wa rafiki yako kwenye harusi yao? Mwingine akasema kwamba mmoja kavaa suti, mmoja kavaa combat. Wewe anasema suti milioni 2 alafu anaomba take away apeleke nyumbani. Mwingine akasema ila kweli bwana harusi alivaa kama mwanakwaya. Jamani. Wewe anasema apendeze shughuli yake, alafu si ajabu kapata na nguvu za kuhai wakati hajachanga. Yes, wengine anasema hao wanaume wenzetu nao ugali wao mgumu sana. Da, wakati tunakuwa ukiwa una tabia hizo mama mtaani wanakukaripia, acha tabia za dada yako. Ila siku hizi tunaona za kawaida kabisa. Wanaume wanachonga na ndevu kabisa kurushiana vijembe mwe. Mwingine akasema kweli bwana harusi amevaa utafikiri bwana mmoja hivi wa Iringa anayeuzaga mapanga. Jamani, watu wameshaanza kumponda sasa bwana harusi na kwenda kuyakubali yale maneno ambayo ameyasema nani? Mwijaku. Huyu hapa anasema yani mtu anayemchukia Mwijaku atafika mbinguni amechoka sana, maana hata usemeje ye hasikii. Mwingine akasema hapa mwingine akasema suti ya milioni 2.5 na hujatoa hata zawadi wala mchango, alafu akacheka. Huyu hapa anasema tatizo bwana harusi kasahau kwamba huwa anawakejeli wanawake wa wenzia kwa kusema kilomita zimesonga, ila yeye leo kapewa dongo na Mwijaku anatoa povu kweli, mkuki kwa mnyama. Mwingine akasema hapa usipotezee ulichanga, kilichokufanya uwahi kitu gani? Mwingine akasema Aristote kapigwa na kitu kizito kichwani, kasahau Alichamba katika birthday ya Gigi, mzee wa vikao, kuisha habari yake. Mwingine akasema la Mwijaku anajua kukera do, ila naye Aristote acha dawe mwingie naye aache kusema wanawake. Mwingine akasema kwamba tu kubali tu umepewa dozi yaishe, no come back to redeem you. Oh, yeah. Mwingine akasema hapa kwamba sawa ulipendeza kuliko bwana harusi, ila ndo wai ukale mpaka kingine ufunge kwenye take away na hukuchangia hata mia. Kwa ndo hivyo jamani. Mwijaku anakuambia alipendeza kumzidi bwana harusi, na ndio maana bwana harusi akaona asikae kimya bila kulizungumza hili ili kutuliza machungu, kwa sababu amevaa suti ya milioni 2.5 na ndio maana hayo yote yametokea. Wakati Aristote anakuambia kwamba alichokifanya Mwijaku si kizuri, kwa sababu inakuwaje unaalikwa haujachanga hata shilingi 10, hujatoa zawadi, hujafanya, alafu unakuja kuharibu mambo ya watu. Hebu kwanza tujadili hapa suti aliyovaa Mwijaku na suti aliyokuwa amevaa bwana harusi ambaye ni Aristote, nani alitokelezea zaidi hapa? Mpaka watu wanasema kwamba ni kweli Aristote alivaa suti kama anapokea kipaimara mara sijui nini. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Hebu uta drop comment yako hapo kuniambia kuhusiana na hili jibu la Mwijaku kwenda kwa Aristote. Unafikiri kwa yote aliyoyasema ya Mwijaku kupitia harusi ile yanastahili kuyasema? Yani alikuwa amekosea ama hajakosea? Na je, Aristote alipaswa kumjibu hayo aliyomjibu ama amekosea? Na unafahamu Mwijaku ambavyo hawezagi kunyamaza na ni mtu ambaye anajuaga kukera kweli kweli. Ameamua kumjibu hapo kwa kisingizio cha suti. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.